Na sasa turejelee taarifa yetu kuhusu tume ya uchaguzi IEBC ambayo sasa inajitenga na tuhuma za baadhi ya wanasiasa kuhusu uwazi wake kwenye uchaguzi mkuu ujao. Taarifa ya IEBC jioni ya leo ikipuuza matamshi ya baadhi ya wanasiasa, ikisema tume hiyo iko tayari kwa kibarua na itafanya kazi yake kwa haki na uwazi. Haya yanajiri huku mdahalo kuhusu IEBC ukiendelea nchini, huku matamshi ya mwakilishi wa kike wa Wajir Fatuma Abdi Jehow kuhusu eneo la kaskazini mashariki kuwa tayari kumuibia rais kura yakikosolewa, kama sasa anavyotuarifu Seth Olale.
Si tunaongojea tu debe iletwe, hata kama hatuta
Kwa usawa wa tume ya IEBC kuandaa uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
Mimi kama wakili najua sheria iruhusu mtu kuhujumu matokeo ya uchaguzi.
We want to tell wale ambao wanasema wataiba kura, William Ruto, Edwin Sifuna is not Raila Odinga.
Hata hivyo, waziri wa afya Aden Duale amesema kwamba tume hiyo itatekeleza jukumu lake ipasavyo, huku akikosoa wanaowapinga makamishna wapya kwa msingi ya ukabila.
And people are comparing IEBC not because they have a problem with the IEBC, because they have a problem with the chairman.
Ni mdahalo ulioendelea kwenye majukwaa mbalimbali, viongozi zaidi wa Kenya Kwanza sasa wakiitaka IEBC kujipanga.
Wale walikuwa nominated waliaga dunia, hizo zote watafanya, na najua kutakuwa na fairness.
Kwa upande wake, tume ya IEBC imeelezea wasiwasi wake kufuatia matamshi ya wanasiasa haswa kuhusu matokeo ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Kwenye taarifa, tume hiyo imewahimiza Wakenya kupuuza matamshi hayo au kutojihusisha nayo. Seth Olale, Runinga ya Citizen.